Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we, Hakuna kama wewe duniani na mbinguni.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ay, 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 ay. Wasimame na wazungu, hakuna kama wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ah, ni Mungu we. Maserafi mbinguni wanasema ni we, ni we, ni we, ni wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Haleluya, haleluya. Wainama wainuka, wasema mtakatifu, mtakatifu.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Haiyo. Katikati ya miungu wewe unatawala.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we. Haya, kwa wachawi hakuna anasema kama wewe, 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 wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we.
Haleluya.
Haleluya, Bwana asifiwe sana. Haleluya, God bless you so much. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena ametukutanisha pamoja. Najua kwamba Bwana anaendelea kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, you are my friend, nakupenda sana na umekuwa msaada sana katika huduma na kipindi hiki cha Neema ya Msalaba. Mungu akubariki na kutenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Leo nataka tuongee na kuna neno Mungu amenipatia nilete kwako siku ya leo, na ili neno unalihitaji, maana nataka kuongea juu ya nyota. Nyota, watu wengi wanajua juu ya nyota, wengine wanaita anga, na leo hii nataka kuongea juu yake, maana kile nataka kusema ni ya kwamba nyota ya mtu ni muhimu sana, na unakuja kuelewa ya kwamba maandiko yanaongea juu ya nyota, na ukiangalia nyota, hata wachawi wanajua mambo ya nyota. Hata unakuja kuelewa ya kwamba hata kwa ile ilikuwa inaitwa Taifa Leo, kuna mahali tukiwa wakati wa zamani tulikuwa tunaangalia page fulani inaongea mambo ya nyota. Na leo hii nataka kuongea ya kwamba prophetically juu ya nyota yako, na nataka tusome neno la Bwana katika kitabu ya Mathayo chapter number 2. Mathayo 2 mstari wa kwanza na wa pili. Haya inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Judea zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Mtazamaji wangu, leo hii nimesema nataka kuongea juu ya nyota, na pale tumesoma, unasikia Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Juda, nyota yake ilionekana mashariki. Na wakati nyota yake ilipoonekana, mamajusi walitokewa na malaika wake Mungu, na akamwambia kwamba kuna mfalme aliyezaliwa, na maandiko inasema maana hata wao waliona nyota yake. Na neno la Mungu linasema mamajusi ndio walikuwa wa kwanza ambao waliamka wakatembea usiku wakienda kuona Mwokozi amezaliwa wapi, maana nyota yake imeonekana. Yaani ninasema nini mtazamaji wangu? Wakati mtoto mchanga, mtu mzee, wakati ulizaliwa, hiyo ndiyo siku nyota yako ilionekana. Maandiko yanatuambia nyota yake ikaonekana, na neno la Bwana linasema mamajusi walifuata ile nyota yake Kristo ilionekana, wanaifuata mamajusi, the wise men.
From the east, walifuata nyota. Na neno lake Bwana siku ya leo linatuambia walipofuata ile nyota walienda ikiwaelekesha. Nyota ndiye ilikuwa ikiwaongoza. Ile nyota hawakuwa wanajua ya kwamba amezaliwa wapi, lakini kwa kufuata ile nyota walijua njia, waliwaelekesha, walienda wakiona, mpaka maandiko yanasema wakapita kwa Herode. Neno lake Bwana linatuambia walipopita kwa Herode, Herode alisikia hiyo habari, akasikia kuna nyota ya mtu imeonekana. Huyu mtu ameonekana, nyota yake ni mtu mzito, ni mtu ako na neema kubwa, nyota yake imeonekana mashariki. Na maandiko inasema wakati Herode alisikia, wakati Herode aliposikia mambo ya kuzaliwa kwake Kristo, neno la Bwana linatuambia akafadhaika, akawa na shinda, akawa na mshtuko, akawa na wasiwasi. Kuna watu wanakuanga na wasiwasi, kuna watu wako na roho ya Herode, kuna watu wamezaliwa wakiwa na roho ya Herode, hawataki kusikia mtoto wa kiume amezaliwa, hawataki kuona mtoto wa kiume anainuka, hawataki kuona mtoto wa kiume ambayo maisha yake yanabadilika. Na leo hii mtazamaji, ndio nimekuja leo hii nisimame na wewe, nasema nisimame na wewe kinyume na roho ya Herode inayofuata watoto wa kiume. Neno la Bwana linatuambia na Herode akafadhaika, akawa ana amani, akawa asikii, yani asikii kutulia, kwa maana kuna nyota ya mtu imeonekana. Let me tell you, watu wa Mungu, kitu kile Wakristo hawaelewi ni ya kwamba nyota yako ni muhimu. Nyota yako ndiyo iko na baraka, nyota yako ndiyo iko na your destiny, nyota yako ndiyo imeshikilia your marriage, nyota yako ndiyo inasema wewe ni nani, nyota yako ndiyo inajua utaenda level gani. Na kwa nini, swali lile nataka kujibu, kwa nini watu wengi huinuka wakifika mahali fulani wanaanza kurudi chini tena? Kwa nini watu wanainuka wakifika level fulani maisha yao yanaanza kushuka tena? Kwa nini maisha? Kwa nini huduma nyingi zikiinuka zinashuka? Kwa nini fedha zikiinuka zinashuka? Kwa nini biashara ikiinuka inashuka? Mambo ni mawili siku ya leo, nataka mtazamaji wangu tuongee na wewe, maana Mungu amenituma kwako. Mambo ni mawili, kwa maana kila mahali unaona Nairobi nzima, kwa miti, kwa hii vikingi vya stima, kila mahali kwenu unaona kwa vikingi, waganga na wachawi wameweka mabango, wameweka mabango, wanasema wanapatiana nguvu za kiume, wanapatiana biashara, wanapatiana yani luck, wanaita kwamba bahati mzuri, wanapatiana yani roho ya kufanya, wanasema vitu kama hivyo, mnajisomea. Haleluya! Wengine wanasema dawa ya mapenzi wanapeana, wanatoa wapi? Hao waganga wanatoa wapi? Yeye anaweza kuwa na mke na anakuambia atakupatia dawa ya mapenzi ya mume na mke. Anaweza kuwa na nyumba, anakuambia anakupea dawa ya kutajirika. Anaweza kuwa na gari, ana biashara, anakuambia anakuinulia biashara. Hiyo mganga mchawi anatoa hiyo nguvu wapi? Haleluya! Leo nataka nikujibu mwanangu. Ukiwaona wakiuza nguvu, wakiuza roho fulani, jua ya kwamba kuna wengine wamenyang'anywa. Kwa maana watu hawaelewi ya kwamba waganga, maandiko yanatuambia kazi ya shetani ni tatu. Kazi ya shetani ni tatu: kuua, kunyanyasa na kuiba. Kuua, kunyanyasa na kuiba. Watu wengine wameibiwa, wengine wamenyanyaswa, wengine wameuawa. Kwa hivyo ni lazima ujue mahali uko. Wengine ni kunyanyaswa, maisha yako yamenyanyaswa, anga yako imenyanyaswa, biashara imenyanyaswa, huduma imenyanyaswa, mapenzi yani ndoa imenyanyaswa. Let me tell you, ukiona ya kwamba kuna mahali mambo yanashuka, kuna mwingine amefaidi kwa mkono kupitia anga yako. Na ndiposa unaona waganga kazi yao ni kukusanya, kazi yao ni kuiba.
Wanaiba nyota za watu, wanaenda kufanya biashara. Unakuta mtu yeye anaenda kwa mganga fulani, anapewa nguvu fulani, anakuja biashara inainuka, anakuja kazi inapanuka, maana hiyo roho amepewa, hiyo roho amepewa. Wengine wenu amechukua pesa kwa mikono yenu, umempea pesa change, wengine ukiwapatia pesa change, wengine wamekuja wamechukua kitambaa, wengine wamechukua nguo yako moja kwa clothesline, wengine wamechukua nywele zako, wengine wamechukua kucha zako, wengine wamechukua mahali umekanyanga mchanga. Kwa hivyo unakuja kuelewa huyo mtu kwa nguvu za giza ako na uwezo wa kumanipulate anga yako, na watu wengi hawajui, na ndiposa Wakristo hawaombi, wao wenye wametulia, na ndiposa unakuja kuelewa kwamba mahali pale tumefinyika sana ni kanisani, na kanisani ndio tunastahili tumeinuka sana. Kwa hivyo watu walio kanisa unakuta kwa mambaa magari yale yamepakiwa ni mengi yale kuliko kanisani, lakini kwa haki ya Mungu ni ya kwamba kanisani we are more than a conqueror. Sisi ni vichwa. Magari na maisha mazuri yanastahili yawe kanisani, lakini unakuja kuelewa maisha yamebadilishwa, shetani amebadilishana, nyota za watu wa Mungu zimeibiwa, zimechukuliwa, ndio zinafanya kazi kwenye anga ya giza. Lakini leo hii nimekuja kwako, hata kama walichukua yako, nimekuja leo hii tutashikana mkono, lazima yako irejee katika jina la Yesu Kristo. Nasema yako lazima irejee siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia Yesu wakati walimfuata Herode akiwa amefuata Kristo, maandiko inasema mamajusi, kuna wakati ile nyota ilikuwa imepotea, na maandiko yanatuambia vizuri, haleluya, yanatuambia vizuri ya kwamba ukisoma hapo the wise men from the east, maandiko inasema mstari wa 10, hii ni chapter Matthew chapter number 2 verse 10, inasema when they saw the star they rejoiced exceedingly with great joy. Walipoona hiyo nyota tena waliona, yani chapter verse 1 namba 10 inasema walipoiona, kuna wakati ilikuwa imesima, kuna wakati walipita kwa ajili ya commotion ya kwa Herode na kila ile nyota ikaficha kidogo. Maandiko yanatuambia walipoiona tena, mstari wa 10, walifurahi sana, walifurahi sana, maana walijua watafika mahali walikuwa wanaenda. Nyota yako ikionekana, ukimaintain nyota yako, biashara ina maintain. Ukimaintain ndio nyota yako, ndoa yako ina maintain. Ukimaintain yani nyota yako, maisha yana maintain. Lakini kile tunaona no maintenance, kwa maana wengine wenu mmedhulumiwa, nguo yako imepotea. Watu wengi wajiulizi, nimekuuliza, waganga wanafanya biashara. Maandiko inasema nyota ya Kristo ilipoonekana, kile kiliyotokea ni commotion ya Herode, ni vita vya Herode, ni mahangaiko kwa Herode, ni wasiwasi kwa Herode. Kuna watu wako wasiwasi. Ukinunua shamba wako na shida, ukinunua kagari wako na shida, ukipanga harusi wako na shida, biashara ikiimprove kidogo, wakiona gari yani kuna pick up imesimama mbele ya duka yako ikimwa, wako na shida, kwa maana wako na roho ya Herode. Roho ya Herode kazi yake ni kuangalia nyota za watu, na neno la Bwana inasema ya kwamba waliona nyota wakafurahi sana. Kuna watu wananisikia leo hii, mtaona nyota tena na mtafurahi. Maisha yenu yatasimama na mtafurahi, anga yenu itarejea hata baada ya hii corona. Kuna watu wengi nyota, watu wanaibaje? Wanaibaje? Maandiko yanatueleza vizuri. Haleluya! Watu wengi nguo zenu zilipotea, watu wengi nguo za ndani. Kuna mshika moja alikuja akaniambia aliyekuwa ameanika nguo suruali sutu za kawaida za ndani, moja inachukuliwa inakatwa, ikakatwa kabisa sehemu ya siri inakatwa na inarudishwa.
Alikuja akilia akiniambia sijui matokeo ni nini, maana nilipata nguo yangu imefanyika. Ilibidi mwanangu nipige maombi ya ibada ili kuvunja anga hiyo ya waganga na wachawi katika mission waliokuwa nayo kinyume naye. Kwa maana kila watu wanajua, mchawi anajua anga yako. Haleluya, anajua. Akikuangalia anajua anga. Anajua huyu ako na anga ya biashara, huyu ako na anga ya masomo. Watoto wengine nyota yao ya masomo inachukuliwa kabla hawajamaliza. Mtoto anakuwa mzuri class 4, class 5, akifika class 7, yani akili yote inaenda transfer. Kwa maana watu wengi ni anga yao inakamatwa, wanakamatwa. Kitabu chao cha mtoto wao kinachukuliwa, kinaenda kina manipulate anga yake, kuna kuwa ya kwamba maisha yake hayawezi kuwa vile alivyokuwa. Mungu awe na pamoja nawe. Kwa nini naongea hii? Ni kwa maana ya nyota. Nataka niongee kwa maana nyota ilionekana. Watu wa Mungu mahali mlipo, nataka tuelewanwe. Kwa maana siku moja nimeenda sherehe mahali fulani. Nakumbuka nilichukuliwa na rafiki yangu mmoja mchungaji, akanipeleka ni nchi nyingine, tulikuwa hapa jirani tu. Na tulipokuwa mahali pale kulikuwa na sherehe kubwa sana mahali fulani, na akaniambia kabla ya crusade kuna sherehe hapa jirani na wametuambia tupitie tu kwa heshima, maana wewe ni mgeni. Na nilipita. Tulipopita kulitokea nini? Kulitokea nini? Tulikuta watu wanakula mbuzi, tulikuta watu wanakula vitu, wanakula bila kisu. Na mimi nikaingia. Nilipoingia Mungu akaniambia usikule nyama. Hiyo ndio sauti nilisikia, usikule nyama. Na sikujua kwa nini, lakini nikatulia tu. Nilipoambiwa karibu mchungaji, nasema nipewe maji, nipewe soda nikakunywa, lakini nyama sikukula. Nilipokuwa wanaendelea, nikaona mzee mwingine, mzee tu, mzee, nikaenda kwake tu, tukaketi na yule mzee, nikamuuliza, babangu, niambie ukarimu wenu katika eneo yenu, ukarimu ni mkubwa ni nini? Sisi huko Kenya huko ini hatuna ukarimu kama huu. Mzee aliniambia, mwanangu, kuna kitu hujui, wewe si wa hapa. Nikamwambia eh. Akaniambia kuna kitu hujui, na kila hujui, hii sherehe ukiona ina vile imefanikiwa, imetumia karibu 500,000 ya Kenya, watu wanakula kila wanataka buffet, lakini baada ya sherehe ndio hapa kutakuwa na ngoma. Baada ya sherehe, akaniambia baada ya sherehe, mchungaji, hiyo mifupa yote wanakula, ingine itaenda itupwe kwenye mto. Hayo majini yanaambiwa jitafutie, hawa ndio walishiriki. Ingine wale watu wanaoga mikono, akanionyesha vile watu wanaoshwa mikono, wanaambiwa karibu, unapewa serviette, unajipangusa, unatupa, unaingia kwa laini kuchukua nyama. Akaniambia mwanangu, hawa watu wanakula hiyo maji yote wanaogea mikono, hayo maji yao wale waliohusika kutengeneza sherehe watachota hayo maji na chupa, watachukua hayo maji tu na chupa kidogo, na watapelekea waganga, na ataenda ambie mganga, kati ya wale walioga mikono watu 200, watu 500, watu 100, watu 50, nitavutia watu 20 ama 50 walio na nyota nzito na wasatumia kwa biashara. Na ndipo unaona wengine wanaendelea, wengine wanadhoofika, maana hujui. Watu wengi hawaombi. Kwa hivyo ukikamata unakamatika, ukishikwa unashikika. Lakini nimekuja leo hii kwa niaba yako kwenye TV yako nyumbani, maana leo hii hata kama ulifungwa na nyota yako ikafichwa, leo hii lazima ijifichue katika jina la Yesu. Nasema mbele za Bwana leo hii ninaachilia upako wa Mungu, ninavunja kila nira iliyochukua nyota ya biashara, ilichukua nyota ya kazi, ilichukua nyota ya kufanikiwa, ya prosperity, nyota yote ya possession, nyota yote ya afya walichukua. Leo hii tunataka tuirejeshe katika jina la Yesu Kristo. Kama unanisikia sema amina. Nyota yako unahitaji. Aliniambia watakula waende nyumbani, wengine utasikia vifo. Haleluya! Maana ukikula kitu ya mtu unaingia kwa agano, hauwezi jitoa.
Ulikula chakula kama ulikuwa umeokoka. Kwa hivyo sherehe zingine ukikula lazima ujue ni sherehe gani na nani amekualika. Si kila mahali ukiitiwa nyama unakula mwanangu. Zingine utaingia katika agano. Na ukiingia katika wako na uwezo wa kukuassess. Ni kama mtu akuweke sipu. Hata ukiingia kwa shimo atakuona. Hata ukiingia mahali atakuona. Kwa hivyo leo hii nimekataa watu wale wananisikia, kama mlikamatwa, ninataka mwaje. Yesu walijaribu kukamata yeye alipozaliwa, maandiko yananiambia walikimbiza. Kama wanaweza kimbiza Herode, anaweza kimbiza Yesu. Wewe mwana wa Wafula, wewe mwana wa Musyoka, wewe mwana wa Jeremia, wewe mwana wa Karedhi, wewe mwana wa Kireambori, wewe mwana wa utakimbizwaje? Na hiyo ndio kitu hamjui. Watu wanasemanga msijali. I tell you my brother, leo hii tunaikimbiza katika jina la Yesu. Hata kama walificha kwa shimo, lazima tutaitoa. Hata kama wanaitumia kwa biashara, biashara yao itaanguka na hiyo nyota itakutafuta. Maana haya maroho yanajua anga. Musa alipozaliwa aliingia kwa shida. Wanajua Musa alipozaliwa Herode, unajua hilo, mnajua maandiko nasema Farao alikuwa na shinda na akasema watoto watupwe riba nayo, maana alijua ya kwamba kati ya wale watoto wamezaliwa kuna mmoja ako na nyota kubwa, Musa ako na uwezo wa kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwa mikono yake. Kwa hivyo vita viliingia Musa alipozaliwa, hapo ndio vita viliingia, lakini jina la Bwana libarikiwe, maana Musa alikuwa na mama. Haleluya, alikuwa na mama. Alikuwa na mama ambayo alisema nitatengenezea mtoto wangu kikapu, nitamuweka katika riba nayo ile wengine wanatupwa, lakini nitamuwekelea kwa kikapu na najua my son will survive. Leo inakuongelesha watoto wako, they will survive. Biashara yako ita survive, maisha yako yata survive. Ninasema haijalishi wale wanapigana na wewe, wamechukua nyota yako wakapeleka wapi. Leo hii nimekuja kunena na wewe kama kuhani ya kwamba maisha yako lazima yatarejea. Nasema nini mwanangu? Yesu alikuwa mamajusi, the wise men, the wise men. I hope you are wise man. You are wise woman. The wise men walienda mahali Yesu alizaliwa. The wise men walitafutana na Yesu. The wise men wanatafutananga na Mungu hata kama kuna corona. The wise men wanatafuta Yesu hata kama kazi imewekwa. The wise men wanatafuta Mungu hata kama makanisa yamefungwa. Those are the wise men. Wewe niambie kanisa ndio iko na shida kuliko matatu, kuliko supermarket. You cannot tell me. Huwezi niambia. Neno la Bwana nasema ya kwamba mamajusi walitokewa na malaika na akawaambia msirudi ile njia mliokuja. Haleluya. Wene, yani ukiangalia hapo chini mstari wa 12, yani mstari wa 12 inasema ya kwamba malaika akamwambia msirudi ile njia mliokuja. I will show you another way. Maandiko inasema mamajusi hawakurudi ile njia walikuja, because malaika aliwaambia Herode anatafuta mtoto amue, kwa hivyo msirudi ile njia mliokuja. I will show you another way. I am speaking to somebody today ambayo njia zako Herode amesimama, maisha yako yamesimama Herode, biashara yako imesimama Herode, familia yako imesimama Herode. Ninakwambia you will come out of that ya katika hiyo anga. In other words, you will come out of that circumstances. God shall give you another way. Today I'm speaking to you because kuna njia nyingi tunapita, lakini shetani anasimamisha rondi bloko ya Herode. Hastanta. Wachawi wanaibia watu. Watu wanafanya biashara na nyota zenu. Leo hii nataka, maandiko inasema nyota ilipoonekana ya Kristo kulitoa, na ndiposa wewe ukienda, enda ununue kwa duka nyingi za ndugu zetu, hata enda kwa muhindi, enda wewe, nenda tu, nenda ununue. Utakuja kuelewa kwamba huyo mtu hawezi kupatia change na mkono, hawezi, anakuwekeanga kwa meza, wewe unampatia yako.
10,000, 5,000, shika, kamata. Na yeye hiyo change hata kama ni ngapi, anakuwekelea kwa meza na kuambia you are change my brother, customer, you are change. They cannot give you ni change yao yako na mkono, they cannot, because wanaelewa spiritual implication. Na sisi sisemi usifanye, because kuna things ambao you cannot avoid, lakini anga yako umeikamataje? Because watu wengi wamekamata prosperity, nyota ya prosperity imekamatwa. You cannot prosper, it doesn't matter bila utang'ang'ana. Nyota ya possession imekamatwa, hata ukifanya nini hakuna kitu chako. Unaweza sema hii ni shamba langu, hii ni nyumba yangu, hii ni gari yangu. Unanyimwa nyota ya kupossess vitu. Maandiko yanaongea about nyota na watu wana ingine nyota unanyang'anywa ya favor. Watu wengine nyota yao ya favor inaenda. Unaona kwamba watu wote wanakuonea, hata mume wako anakuonea, mke wako anakuonea. Mkioana mlikuwa mnapendana, lakini nyota inaitwa favor wamechukua, wanaenda kuuza. Hey, ile ina waganga wanaweka wakisema ndawa ya mapenzi, wanaenda kuuza. I am speaking relevant. Nisikie mambo ya roho ndani sana. Yaani wanaenda mnagongana vichwa, mlikuwa mnapendana, mmezaa mtoto wa kwanza, wa pili, mmekosana. Nini? Kuna kitu kilitokea. Wengine mliletewa zawadi kwenye harusi, mkaletewa zawadi ambayo imenenewa, imenenewa, umekuja mkienda mkifungua hiyo masani mkikula nayo, ule upendo, ile feeling yoyote imeenda. Ninataka nikuombea leo hii, maana nyota yako lazima irejee. Maandiko inasema walikimbiza Yesu hawakumpata, na Mungu anaelewa. Walijua, hakuambia ya kwamba kaeni, maana huyu ni mwana wa Mungu wa muwezi. Hakusema hivyo, alimwambia toeni huyu mtoto, endeni naye Misri, endeni na yeye nje, vukeni border, vukeni cross the border, the other side hawezi akakuona, the other side he cannot access you. Kuna mahali leo nataka you cross a border. Ukikaa within the territory of Herod will capture you. Nataka nikupitishe border katika ng'ambo Herode hawezi ingia. Mahali ambapo kunaitwa ya kwamba new management, mahali kunaitwa ya kwamba no go zone. Nataka nikuombee leo katika nyota yako ya biashara irudi, biashara, watoto wako warejee katika anga. Leo nataka niombee watoto wako, watoto wako nataka niwaombee leo, maana maisha yao lazima niyainue. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia mkono wa Mungu. Ninataka mahali ulipo, mimi nikubali tu, kama unaweza shika, pata mchanga wowote, mchanga yoyote, kuwe mtoto akimbie nje akuje, hata huko chini unaweza shika hivi, ushike tu uchafu tu, mchanga tu. Wengine wakimbie nje, washike mchanga tu. Wale wako mahali kunaweza patikana, wengine kwa nyumba kubwa. Nataka kesho uchukue mchanga, lakini kama uko mahali unaweza pata mchanga, chukua, ni kuconnect na baraka ya mchanga katika maana wachawi wakitaka kumaliza wanakumaliza kwa anga ya mchanga. Mchanga unatoa mafuta, unatoa dhahabu, unatoa yani unatoa maji, unatoa chakula, unatoa kila kitu, unatoa kwa mchanga. Na wakitaka kumaliza wanakuniposa mahali unakanyaga, wanaweza chukua mchanga wako na wanene. Baba, katika jina la Yesu ninanena na watumishi wako walionyosha mikono mbele za Bwana, nikivunja roho iliyoiba nyota zao, roho iliyokamata anga yako siku ya leo ninaivunja katika jina la Yesu. Hiyo roho ilikuibia, hiyo roho ilichukua mume wako, hiyo roho ilipika anga yako, hiyo roho ilichukua biashara, hiyo roho ilichukua yani ndoa yako, hiyo roho ilichukua anga ya watoto. Leo hii nimeiangusha katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu, ninakurejeshea nyota yako iliyoibiwa kwenye mchanga wa Kenya. Ninasema mahali umekanyanga, unaweza kuwa una mchanga, lakini mahali umekanyanga kuna mchanga. Hata kama uko kwa nyumba, mahali hiyo nyumba imekanyanga kuna mchanga. Ninasema mchanga uko juu yake leo hii. Mchawi yoyote wala nguvu za giza asina uwezo juu ya maisha yako. Pokea nguvu mpya, pokea neema ya Bwana, pokea nyota yako. Ninasema kama wakuweza Yesu, hata wewe hawatakuweza. Nimekuvunja vikao waliofanya, damu waliomwaga nimeharibu, mambo walionena nimeyaharibu, laana waliotupa nimeiharibu. Pokea nguvu za Bwana in Jesus name. Sema Amen mara tatu. Amen, amen, amen. Hiyo ni kusema anga yangu imefungua. Uko na mchanga, hiyo mchanga unafanya hivi tu, unasema mtu yoyote, hakuna atakaye nilaani akiwa amekanyanga mchanga, maana nimebarikiwa na mchanga wa Kenya. Ukifanya hivi mchanga, unasema hakuna mchawi ataniroga akikanyanga mchanga. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuroga bila kukanyanga mchanga. Na wewe leo hii umewalaani wanaokuroga, wanaokupiga wakikanyanga mchanga wa Mungu. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nataka nimalize nikisema uko pale, uko pale. Nataka leo hii tukubaliane, tushike sadaka, ushike sadaka, dhabihu, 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 tusimamishe. Wengine wale wameiba nyota za watu wanasimamisha dhabihu za uchawi, wanasimamisha ng'ombe, wanasimamisha simba, vitu wanasimamisha. Leo hii nataka tusimamishe dhabihu kwa niaba ya watoto wako, kwa niaba ya hiyo biashara, kwa niaba ya hiyo ndoa. Simamisha dhabihu leo na useme nyota yangu iko kwangu. Baba, nimebariki hiyo sadaka imeshikwa na watumishi wako. Wengine wanatolea watoto. Nataka utolee mtoto wangu dhabihu. Give a sacrifice for your son, for your daughter right now. Wewe mtolee, ite jina lake. Hakuna mtu yoyote ako na access ya anga yake. Toa sadaka, uite hiyo biashara unafanya. Hakuna mchawi ako na access ya hiyo biashara. Na ikikuja nitaiombea, nitaiwekelea mikono, utaona matendo makubwa ya Mungu. Wacha nikubariki. As I release the anointing, as you release your sacrifice, so I release the anointing upon you. Hakuna roho ya kuzimu itakuangamiza ikikanyaga mchanga wa nchi. Nimekubariki in this land as a prophet, na ukienda ufanikiwe na kila walichukua kirundi kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Tuonane wiki ijayo siku kama ya leo. Endelea kutuma sadaka yako na kuniandikia mahitaji, nitakuombea. Kila mtu tuma kila Mungu atakupatia. God bless you so much. Shalom, grace of God. Amen.
Wewe